Na habari za wakati huu, mpenzi mfuatiliaji wa tiba asili wa hakika, tunaendelea na taratibu zetu za kukumbushana majambo katika tasnia yetu hii ya tiba pamoja na dua kama ilivyokuwa ada yetu ama kawaida yetu. Tulizungumza njia ama taratibu mbalimbali za mtu kumfungua mwili wake, shughuli zake, biashara zake, kazi zake, watu ambao wameharibikiwa na biashara, wameharibikiwa na kazi. Sasa moja ya mbinu ya kuweza kumnyanyua mtu, kumfungua mtu na kuweza kumweka katika sawasawa katika mifumo yake ya utafutaji, mifumo yake ya kazi, mifumo yake ya ajira, mifumo yake ya biashara ni kutumia mti huu wa mtamba. Huu mti wanaita mti wa mtamba. Nafikiri wengi wanaofahamu kwamba mtamba wenye asili yake unakuwa unaota kwa kuegemea mti mwingine, lakini unakuwa mkubwa kiasi kwamba unaushinda mpaka ule mti wa asili uliokuwepo, na hatima yake unaweza hata ukauua ule mti wa kwanza kuota pale. Kwa hiyo utatengeneza wangu yako. Taratibu zetu ni zile zile za kutengeneza wangwi. Tulisema unachukua nywele, kucha, jina la mtu unayemhitajia kumsaidia, utaweka katika nta yako pamoja na dawa kwa ajili ya wangwi, kisha utatia nia zako na utaubandika katika mti huu wa mtamba. Utatafuta sehemu katika huu mti wa mtamba, kisha utabandika hii wangu yako. Hizo ndo njia za kuweza kumnyanyua mtu, aidha biashara ama kazi au mwili wake mwenyewe, mvuto wa mwili kama ni jambo linalohusu mwili wake. Kama ni biashara, maana yake utachukua mchango wa eneo la biashara ama takataka kutoka katika lile eneo lake la biashara au mbao ya biashara na kuzifanyia mchezo huu. Nafikiri hapo tutakuwa tumeelewana uzuri.